Wewe unayetujali Yehova, wewe unayetuweza walio mema, onekana Bwana majeshi, onekana ndiye kimbilio langu, tembea katikati yetu, tuinue Bwana Yesu, tuponye Baba. Neno lako tunaenda kusifu, tukakusifu katika roho na kweli. Kila mmoja anaenda kusifu, kila mmoja anaenda kuinua sifa zako, sifa.
Ponya. Ninapoumwa kichwa, kifua na mgongo, tumbo na magoti, Yesu anaponya. Ame, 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 ame. Ame, ame, ame. Ame, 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 ame.
Ame.
Ame, ame, ame. Ame, ame, ame. Ame, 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 ame.
Ninapoumwa.
Ninapoumwa kichwa, kifua na mgongo, tumbo na magoti, Yesu anaponya. Ninapoumwa kichwa, kifua na mgongo, tumbo na magoti, Yesu anaponya.
Amina.
Basi imani chanzo chake kusikia na kusikia huja kwa neno la Bwana, nasi tupande mbegu shambani mwa Bwana, naye Bwana mwenyewe ataikuza. Basi imani chanzo chake kusikia na kusikia huja kwa neno la Bwana, nasi tupande mbegu shambani mwa Bwana, naye Bwana mwenyewe ataikuza. Ndugu zangu, tufanye kazi yake Bwana Yesu, tutavikwa taji zetu. Siku za mwisho ni vizuri wa mwaminio yeye Bwana Yesu apelekao habari njema kwa mataifa. Ndugu zangu, tufanye kazi yake Bwana Yesu, tutavikwa taji zetu. Siku za mwisho ni vizuri wa mwaminio yeye Bwana Yesu apelekao habari njema kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikiliza wimbo vizuri, kazi ya kuokoa sio ya mwanadamu ila ni ya Mungu. Tunachopaswa sisi kufanya ni kupanda mbegu, kusema neno moja tu kwa mwanadamu na Mungu atafanya. Mungu ndiye mwenye jukumu la kuikuza ile mbegu. Mungu awabariki.
Amina. Makofi kwa Yesu. Amina. Karibu katibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Godfrey Pius Masawe, niko F P C T Dodoma Makulu. Mungu awabariki sana kwa kazi ya mnaendelea na mahali hapa ya kumvunia Bwana mavuno. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina, nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Samuel. Natokea F P C T Makulu kwa mchungaji Jeremiah Nsemwa. Tumekuja hapa kujumuika nami. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Thomas John. Natokea kanisa la F P C T Makulu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda sana. Mimi sio mgeni. Kwa majina naitwa Mrs. Sheila. Nimeokoka na mpenda Yesu. Natokea Makulu kwa mchungaji Jeremiah Nsemwa. Mungu abariki. Endeleeni kusonga mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Zipora Isaka, nimeokoka na mpenda Yesu, natoka F P C T Makulu. Nawapenda. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele kwa ajili ya ndugu zetu kutoka Makulu.
Ambao wamekuja kututembelea mahali hapa. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Amen. Asante sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Narudi katika taratibu zetu za matangazo kama ilivyokuwa kawaida. Jumatano saa 10 tunakuwa na ibada mahali hapa, na Ijumaa saa 10 pia tunakuwa na ibada mahali hapa. Na Ijumaa ukumbuke kuwa ni siku ya maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo saa 10 tunakutana tena mahali hapa kwa ajili ya ibada ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Matangazo mengine, usafi wa wiki hii. Amina. Asante sana pale mama yangu atasimamia usafi wiki hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Matangazo mengine nadhani tunafahamu na mengine tutaendelea kushirikishana. Basi bila kupoteza muda nimkaribishe mchungaji ili aweze kuendelea na ratiba zilizoko mbele yetu. Karibu.
Kanga kule nyuma namna hii. Haleluya, haleluya. Amen. Ndio. Huo ndio uhai wa Kristo. Tuko mahali hapa kwa sababu yupo Mungu, yupo Mungu Roho Mtakatifu anayetuwezesha haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiwe msemaji sana, lakini leo tunao ugeni mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimkaribishe baba yangu, mchungaji wangu, Baba Jeremia. Yeye ndiye ataendelea na ratiba zingine zote za mahali hapa. Hebu anapokuja baba, hebu piga makofi mengi na vigelegele vingi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes.
Amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Mimi sio mgeni, mimi mwenyeji. Mimi mwenyeji. Amen. Nashukuru Mungu sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, akubariki kwa ajili ya mahali hapa na mama. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Lakini pia Mungu awabariki wote watumishi wa mahali hapa na wote mlioko mahali hapa. Mungu awabariki sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunagombana sisi kule na watu. Wakati mwingine huwa nawaambia kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya mambo ya Mungu. Labda niseme hili kwanza, kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya mambo ya Mungu, kwamba usichukua kama kazi, chukua kama kitu muhimu. Yani kiwekee nafasi kwa ajili ya mambo, kiwekee nafasi maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Liwekee nafasi maishani mwako unapotaka kufanya jambo la Mungu wakati wowote, unapotoa, unapofanya jambo lolote lile, au unapokwenda kuabudu, unapofunga na kuomba, unapoomba au unapoimba, hebu chukua kama ni jambo linachukua nafasi katika maisha. Usiweke jambo la ziada tu, la ziada tu. Lichukulie kama ni kitu ambacho cha muhimu kufanya kwa wakati huu na kina nafasi kwa wakati huu. Niko lazima nasimamisha mambo mengine yote leo kwa ajili ya kumtolea Mungu. Nasimamisha mambo mengine leo yote kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Nasimamisha mambo mengine leo yote kwa ajili ya kuabudu Mungu. Inakuwa namna hiyo, na utaona baraka za Mungu na utaona Mungu akikupigania. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Siku ya leo ni siku ya tofauti, ni siku ambayo Mungu ameifanya kwetu. Tumepata neema. Tuna wageni sisi wenyeji, tuko pamoja, lakini tuna ugeni leo. Tunaye mzee wetu, yeye ni mchungaji, lakini yeye pia ni askofu wa jimbo la Dodoma, makamu wa askofu wa jimbo la Dodoma wa kanisa letu la FPCT. Yeye ndio baba yetu, tuko Makulu kule, lakini yeye ndio tunayemwangalia zaidi. Kwa hiyo kwa leo kufika kwake mahali hapa kwa leo ni kwamba ukurasa umebadilika sasa. Haitakuwa kama vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Mungu mbinguni, lakini tunao watumishi wenye kutangulia. Amen. Kwa hiyo leo amefika mahali hapa, mimi nawasalimia. Kuna taratibu nyingi ambazo zitakuwepo mahali hapa, tuna ibada, tuna vitu vingine vyote tumekuja, lakini yupo baba yetu, yupo mzee wetu, yupo askofu wetu, msaidizi wa jimbo la Dodoma na kiongozi wetu wa misheni yetu, basi na ndiye mzee wetu hapa. Kwa hiyo ni mpe nafasi sasa, yeye atawatambulisha. Kuna watu ambao wamekuja nao na taratibu zote huku mbele ataendelea nazo, ataendelea kuwasiliana nazo. Karibu sana baba yetu mzee. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Amen.
Amen, amen. Pigeni makofi mchungaji huyu, pigeni makofi jamani. Pigeni makofi pasta wa hapa.
Kwa kweli awali ya yote na wasalimu nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna uhai wa Yesu eti. Ile itikia tu kwamba Yesu yupo hapa. Jina Bwana libarikiwe. Basi nisiwe msemaji kama nilivyotangulia kusema mchungaji wangu Jeremia, nitambulishe msafara ambao nimekuja nao. Kwanza kabisa nianze na pilot wangu huyu anaitwa Agostino Babu. Hebu simama wapungie wateule mikono. Bwana, huyu ndio dereva wangu lakini ana kitambi, mimi sina kitambi. Haya, ninaye ndugu ni kiongozi wa vijana katika misheni yetu. Asimame awapingie wapendwa mkono, anaitwa Mahewa. Naye mzee wangu wa kanisa hapa, tuna kanisa letu pale tawi limeanza siku nyingi kidogo kule Mnadani, anaitwa mzee Sinkala, wapungie mkono wapendwa hapo. Basi labda niishie hapo, kama alivyosema pastor wetu mahali hapa, tutakuwa na utaratibu uliokuwa mzuri, tutasikia neno la Mungu mahali hapa na baadaye tena tutakwenda kuzindua tawi hili letu jipya mahali hapa.
Amen.
Amen.
Na kuwaona wale, kuwatambulisha viongozi wetu wa tawi hili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asanteni kwa utangulizi huo.
Amen.
Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi pastor anasema kwamba Bwana endelea. Kwa kuwa basi mimi ndio mhubiri wa leo, nimkaribishe mzee wa kanisa Sinkala, hebu omba Mungu tuendelee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya muda huu na saa hii ambao tunakwenda kunyamaza kimya mezani pako, na achilia Roho yako Mtakatifu juu ya mchali wako anapokwenda kuyanena maneno yako, mwezeshe, mvuvie Bwana, ukashika ufahamu wake, kinywa chake, ili yanene sawasawa na mapenzi yako. Hatimaye neno lako likaweze kutuponya na kutujenga na kutuimarisha kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Watu seme amen. Kwa sababu wewe Mungu wetu ni mwema, tena ametupa nafasi iliyokuwa njema mahali hapa. Tumekutana na ndugu wa Mpamaa. Mimi ndio mara yangu ya kwanza. Nyumbani wanauliza hivi Mpamaa wapi? Huku njia ya Nala au wapi? Sijui. Kumbe mna kijiji kizuri. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona wapendwa mahali hapa Mpamaa, mmeokoka, mnampenda Yesu. Asante kwa kazi njema ya wachungaji wangu hawa, mchungaji Jeremia na mchungaji wetu hapa, kufungua mahali hapa ni tawi mojawapo nzuri kabisa. Mungu awabariki sana kwa kazi njema. Asante na nyinyi washirika wote ambao mnatutia moyo sisi viongozi wenu eti kutoka Dodoma Makulu sema twende tukasali kwenye tawi jipya eti. Mmefanya vizuri kuwatia moyo hapa. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Na wenyeji wetu Mungu awabariki sana kwa kumpokea huyu Yesu. Nilipokuwa nafikiri kwamba nitakwenda kusema nini kwa ndugu zangu wale Mpamaa. Ujumbe umekuja kusema kwamba jamani, niwajulishe habari kwamba Yesu wetu huyu ndiyo kimbilio letu. Kwa ufupi sema kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu. Ukipata matatizo au shida, kimbilia kwa Yesu. Katika dunia hii tuchukue mfano, nchi yetu ya Tanzania imejenga vituo vingi vya polisi. Vituo vingi vya polisi. Vituo hivi vinafanya kazi. Mtu yeyote anaweza kukimbilia polisi. Ukimdhulumu mtu au ukimwonea mtu anakimbilia polisi. Si eti jamani? Si kuna usalama eti? Kwenye hata majambazi, wana wananchi wengine wana hasira kali. Mtu akiiba anataka ampige, linakimbilia kwa polisi tena. Yaani kwenye usalama. Vituo vingi vimejengwa Tanzania ili usalama upatikane. Kama unaonelewa au una shida, unakimbia polisi. Hata hivyo nasi tunamshukuru Mungu wetu wa mbingu na nchi, ametupa kituo hiki cha Mpamaa. Semeni amen. Hapa Yesu yupo. Watu wote watakimbilia mahali hapa, wataona maajabu. Hapa Yesu yupo, ni kituo. Nimekisabu kwamba hapa ni kituo cha makimbilio. Watu wa Mpamaa hapa mpata kituo kizuri cha makimbilio ambapo Mungu wetu yupo mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo kila wakati ukipata shida au tatizo, kimbilia hapa, yupo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msomaji wangu mzuri, hebu tusaidie kusoma kitabu kimoja cha Marko Sura ya 5, Marko sura ya 5 mstari wa kwanza ishia wa 6.
Nitasoma. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Na alipokwisha kushuka chomboni,
Na alipokwisha kushuka chomboni,
mara alikutana na mtu
mara alikutana na mtu
ambaye ametoka makaburini,
ambaye ametoka makaburini,
mwenye pepo mchafu.
mwenye pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
wala hakuna mtu yeyote
wala hakuna mtu yeyote
aliyeweza kumfunga tena,
aliyeweza kumfunga tena,
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa
mara nyingi kwa pingu na minyororo.
mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Na siku zote usiku na mchana
Na siku zote usiku na mchana
alikuwako makaburini
alikuwapo makaburini
na milimani, akipiga kelele na kujikata kata
na milimani, akapiga kelele na kujikatakata
kwa mawe.
kwa mawe.
Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Pigieni Yesu makofi. Tunakutana na habari ya mtu mmoja ambaye ndugu yetu amesoma vizuri sana, ambaye alipata shida sana, shetani alimuonea. Bila shaka huyu alikuwa kijana mmoja wapo mzuri kabisa. Sasa bado shetani akamuonea. Yeye kazi yake kubwa kabisa ni kupiga kelele na kujikatakata. Alafu makao makuu yake makaburini. Jamani, makaburini, makaburini eti panatisha. Kwanza mtu akikwambia pita makaburini kwa usiku utaogopa eti? Makaburi yanatisha. Sasa mtu huyu kwa kweli alikuwa na taabu na shida, kujikatakata na kupiga kelele na kukaa makaburini lilikuwa jambo baya kwake. Hata wazazi wake walisumbuka sana. Jamani, mtoto wetu mbona anakimbilia porini? Mtoto wetu jamani, mbona anajikatakata? Mtoto wetu mbona anaweweseka weweseka? Jamani, tufanye nini? Kwa wewe na mimi najua huruma za watoto. Mtoto ulimzaa. Wakasema tumfunge kamba asikimbilie tena polini. Wakamfunga kamba zile akazikata polini. Jamani, mtoto wetu vipi jamani? Wakasema jamani, twende polisi. Kituo cha kwanza kama nilivyosema. Tukimbilie kwenye kituo cha polisi eti. Jamani, tuombe msaada. Wazazi wakaenda polisi. Mapolisi wakamkamata yule kijana, funga pingu, akakata. Angalia shetani alivyokuwa anamuonea. Mapolisi wakasema jamani, pingu hebu tufanye nini? Funga na minyororo. Funga kabisa minyororo. Yule bwana kata, kimbilia polini. Alipata taabu sana. Alipata taabu katika maisha yake yule kijana. Alikosa raha. Maana shetani alikuwa amemuonea. Na ndivyo ilivyo watu siku hizi, shetani anaonea watu wengi, vijana wengi wakubwa kwa wadogo. Anawaonea bwana. Utakuta mtoto mzuri, kijana mzuri anashinda kilabuni. Ndugu mmoja alinichekesha nikasema jamani, kumbe shetani anaonea watu. Hawa walevi wa mapombe, akaenda akanywa pombe. Ti. Hoi kabisa kama amekufa, akalala kwenye mtaro. So mnajua hawa manispaa wanafagiaga na kuchukua matakataka. Sasa sijui walifikiri takataka, walikuwa na lile lori, wakakuta ile bwana yupo Sasa kufika mbele, jamani, jamani maiti au nini? Jamani maiti pelekeni mochwari. Yule bwana wakamchukua, wakampeleka mochwari, amekufa kabisa. Mnajua mochwari kuna maiti wengi eti. Wakamlaza. Tap, hapa maiti, hapa maiti. Sasa usiku bwana ile kabaridi kali ta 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 ta, akazinduka.
Hapa anapapasa maiti. Kuja kusema nimefika wapi? Akazinduka, ndio akili kaje. Sasa ile jamaa wale wanaolindaga maiti, jamani maiti imefufuka. Anashangaa, jamani maiti imefufuka, mtu amefufuka hapo. Kuja kumuuliza historia yake ndio hiyo tena. Shetani mbaya sana, anawatesa watu. Tesa kabisa kabisa. Hii yote ni mbinu ya shetani ya kumtesa mwanadamu. Shetani huyu vile vile anawatupia watu magonjwa. Magonjwa makubwa. Mtu haponi. Hata kimbia hospitali, haponi. Mapepo. Mapepo, mtu akiwa anaumwa mapepo, hata mpeleka kwa doctors, hatuoni ugonjwa. Sana sana watampa vidonge vya usingizi. Mki kalale. Akilala, akiamka ule ule. Mwaka mmoja nilipokuwa Manyoni nimeona mambo ya ajabu. Huyu Yesu, ukimkimbilia Yesu utapata mambo mazuri. Binti mmoja bwana alipagwa na mapepo, wakampeleka hospitali. Kituo cha kwanza cha huduma. Peleka pale hospitali. Ile binti alikwenda kule akaanza kukimbia, vunja vioo vya madirisha nje, mapepo. Sasa sisi jamani, si watu wa Mungu nani wepesi huwa tunakwenda kuombea wagonjwa. Kutana na kisa hicho. Tukamwomba daktari, daktari, tumchukue huyu tupeleke kanisani pale Manyoni, wale mliofika Manyoni wilayani. Yule daktari akasema, tunataka tumchukue binti tukamwombee. Tumuombee Yesu atamponya. Yesu. Yaani daktari akatuona kwamba hawa wajinga kabisa kabisa. Huyu mtu anabomoa na vioo anakimbia Yesu. Tunakwenda kumuombea. Wakasema nini? Tukamsia haya. Tukamchukua Bwana. Huyu Yesu jamani, ukikimbilia kwa Yesu kuna raha ya ajabu. Tukampeleka yule binti pale kanisani, tukaanza maombi. Washirika sisi ambao tunajua kumuita Yesu. Tukamuita Yesu. Ponye binti huyu, mapepo toka. Wapi Bwana mapepo? Mpaka usiku. Roho nyingine ikasema ninyi mmemtoa kule hospitali sasa inakuwaje? Uwe washirika sasa tukaanza na kahofu kalikuja, lakini Yesu akasema niiteni. Omba wapi? Mpaka usiku. Jamani, sasa tukipeleka kwa daktari watasema nini? Akili zenu ikoje nyinyi walokole? Tukakataa kumuita Yesu. Yesu, pepo toka. Usiku bwana ile binti mapepo yakatoka, akawa mzima. Jina Bwana ibarikiwe. Akaanza kuomba na chakula, tukasema oh, Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo jamani, tukimbilie kwa Yesu. Ukipata shida au na matatizo, kimbilia kwa Yesu. Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo mpaka sasa. Yupo mahali hapa. Kwa hiyo hapa tumepata kituo kizuri sana cha makimbilio. Jina la Bwana ibarikiwe. Hapa nimeandika katika daftari langu, nasema kwamba tunamshukuru Mungu sana kwa kutupatia kituo, kanisa au nyumba ya kumwabudia Mungu mahali hapa Mpamaa. Kituo hiki ni cha makimbilio ya watu wote, wanaume na wanawake, makabila yote na dini zote, wote mnakaribishwa katika kituo hiki. Kituo hiki ni kituo cha makimbilio ya watu wote, wanaume na wanawake, makabila yote. Bila shaka hapa kuna makabila mbalimbali. Na Wagogo wamo, si eti? Wagogo mupo? Mwaha ya Lumbwe. Sasa nimepata. Unaona kwa Yesu. Huyu Yesu wa ajabu anatukusanya kwa ajabu tena. Hapa tunaye Mchaga. Mpigeni makofi Mchaga aliokoka. Hapa tunaye Mkinga. Mpigeni makofi kwa Mkinga. Hapa tunaye Mnyamwanga.
Mnyamwanga.
Jamani jamani. Hapa tunaye Wahanyantuni. Mpigeni makofi. Hapa tunaye Msukuma. Jamani Yesu huyu jamani. Yesu angalia wa ajabu kabisa. Kwa wale watu wanaokimbilia kwa Yesu anawaunganisha kap. Imekuwa ndugu.
Sasa sisi tukija hapa Mpama bwana, ninakula na ugali eti. Hapa nikisema Bwana si amina, oh, karibu mpendwa, unakula ugali. Yesu wa ajabu kabisa. Ametuunganisha, tumekuwa ndugu. Jina Bwana barikiwe. Kwa hiyo kituo hiki ni kituo maalum. Kituo maalum cha kimbilio. Ni nyumba mojawapo ya Mungu. Watu wote ambao wanakimbilia mahali hapa wanapata msaada wa hali ya juu. Kama nilivyotoa mfano kituo cha polisi. Wagonjwa wakikimbilia mahali hapa wanapona. Semeni amen.
Amen.
Wenye dhambi wakikimbilia mahali hapa wanasamehewa makosa yao. Hapa ni kituo maalum. Ni kituo maalum kabisa kabisa. Jina Bwana barikiwe. Kanisa ni kituo cha makimbilio ya watu wote wenye shida mbalimbali. Siku hizi nchi yetu ya Tanzania kama nilivyotangulia kusema inajitahidi kujenga vituo vya polisi. Tahidi kabisa, vituo vile vinatusaidia kabisa. Ni kweli kabisa, ukionelewa wanakimbilia polisi. Kimbilia polisi na kule kuna usalama eti. Hata majizi kama wananchi kama nilivyosema wenye hasira serikali wanataka kulipiga jizi, atakimbilia polisi. Polisi anasema hebu tulieni. Msichukue hasira, msijichukulie sheria mkononi. Jizi hili limeniibia, hebu tulia. Na ndivyo ilivyo sisi ambao tunapata shida. Wewe ukiwa mgonjwa, kimbilia kwa Yesu hapa. Yesu niponye, Yesu. Yesu. Mara moja Bwana, unapona hapa. Ni kimbilio, ni kituo maalum hiki. Kwa hiyo kituo hiki ambacho Mungu ameona vizuri kabisa. Hata hivyo tunaenda kuwapa pongezi na hongera wachungaji wetu hawa, mliona vizuri kabisa kufunga kituo mahali hapa, kituo kizuri. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu. Ndivyo ilivyo, kanisa ni kituo cha makimbilio. Yesu ni kimbilio letu, anawatetea watu wote wanaume na wanawake wenye shida mbalimbali, wakikimbilia kwa Yesu, wanaokimbilia kwa Yesu wanapata msaada. Kama yule kijana ndugu amesoma mstari wetu mzuri sana, alikuwa na shida sana, akimbilie wapi? Kukimbilia kwenye kituo cha polisi ndio hivyo tena, hakupata msaada. Wazazi wakasema jamani, tufanye nini? Sasa kwa bahati njema au nzuri, huyu Yesu wa pekee alikuwa anazunguka akatembea. Ndugu yetu ametusomea vizuri katika kitabu hicho cha Marko 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Akakutana na kijana huyu anatoka makaburini, ambapo si rahisi mwanadamu mwenye akili timamu kukaa maporini, ambapo si rahisi mwanadamu mwenye akili timamu kujikatakata. Ilikuwa si rahisi kabisa. Sasa kwa bahati njema au nzuri, kijana huyu akaona kwamba mimi nitakimbilia kwa Yesu. Mimi nitakimbilia kwa Yesu. Hebu soma mstari wa 6, unasemaje msomaji wangu?
Mstari wa 6 anasema kwamba na alipomwona Yesu kwa mbali
Na alipomwona Yesu kwa mbali
alipiga mbio akamsujudia.
akapiga mbio akamsujudia. Asante sana. Jana akapiga mbio akamsujudia. Baba Mungu, nimefanya nini? Nimekosa nini? Oh Yesu nihurumie. Ukisoma sura nzima hiyo utaona mambo ya ajabu. Yesu akayatoa yale mapepo ambayo yalimsumbua miaka mingi. Akayatoa. Mpaka watu pale kijiji kile walishangaa wakisema, jamani, kumbe huyu Yesu ndiye kimbilio la wenye shida. Kwa Yesu wetu hajabadilika mpaka sasa. Kwa wale wote ambao wanakimbilia wanapata msaada. Wewe ukiwa mgonjwa kimbilia kwa Yesu. Ukiwa na shida mbalimbali kimbilia kwa Yesu. Hata huyu Yesu mwenyewe anasema kwamba jamani, njoni ninyi nyote. Angalia Yesu alivyokuwa mzuri. Njoni ninyi nyote msumbukao. Njoni ninyi nyote msumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha. Unaona Yesu alivyokuwa mzuri. Anatukaribisha sisi sote wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo, tuje kwa Yesu. Na kwa bahati nzuri kituo kipo hapa, Yesu yupo hapa. Wanakaribishwa wote wenye shida mbalimbali waje kwake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpigieni Yesu makofi jamani. Anatupenda.
Anasema njoni nyinyi nyote kwangu mliolemewa na mizigo. Magonjwa bwana ni mzigo, mtu halali, anasumbuka, hana raha, ni mzigo mmoja wapo. Nani amtue? Kwenda hospitali wapi? Nani amtue? Lakini Yesu yupo hapa, yuko tayari kabisa kwa kila mmoja ambaye atakuja kwa Yesu. Yesu atakuwa tayari kumsaidia. Na wale wenye makosa mbalimbali, watu wengine wanasema kwamba Bwana, kweli mimi nimefanya madhambi, naweza nikasamehewa? Lakini Yesu anasamehe dhambi za kila aina.
Amen.
Hakuna dhambi kubwa na ndogo, Yesu anasamehe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa Yesu anasamehe, Yesu anaponya magonjwa, Yesu anawapa watu uzima wa milele. Yesu anawapa watu mahitaji yao. Yesu wetu yupo kanisa na kanisa Yesu yuko kanisani na popote ulimwenguni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaye Mungu wetu wa mbingu na nchi aliyetupenda akatupatia huyu Yesu ambaye sasa hivi yupo mahali hapa.
Amen.
Yupo katika nyumba hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Nyakati ya Pili. Kuna ahadi za Mungu. Nyumba ile aliyojenga mtumishi wa Mungu Sulemani. Mungu akasema, jamani, sasa macho yangu yatakuwa mahali hapa, naangalia wapendwa ambao wataingia katika nyumba hii. Masikio yangu bali itasikiliza wapendwa watakaponiomba mahali hapo. Nyumba ile inafanana na mahali hapa, kituo hiki. Mungu yupo mahali hapa. Macho ya Mungu yapo mahali hapa. Ushindwe wewe kumuita Mungu. Eti ushindwe kumuita Mungu.
Amen.
Maana Mungu anasikia. Mpira anasemaje? Hata sasa wamekuja kwenye ibada. Unataka nini? Mungu yupo mahali hapa. Kwani kituo maalum, tunaita kituo maalum cha makimbilio ya wanadamu wote, tena makabila yote, Wagogo wakiwamo na mimi.
Amen. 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 Amina. Amen.
Wapigeni makofi Wagogo. Wagogo wenza, mkimbilieni kwa Yesu, manyile kwa Yesu.
Amen. Amen.
Kwa ili nyemo.
Amen.
Nyemo yani furaha.
Amen.
Mtu akiwa ndani ya Yesu, anaye furaha.
Amen.
Si yumo ndani ya Yesu?
Amen.
Kwa hiyo kituo maalum hiki. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wateule wa Bwana. Kazaneni kuabudu katika kituo hiki. Waleteni na wengine waje mahali hapa, watamuona Yesu.
Amen.
Watamuona Yesu. Hakika kabisa Yesu yupo mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatuna budi kusema asante Mungu wetu kwa sababu yeye ni mwema, anatupenda kabisa. Basi tumalizie mstari wetu Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28. Tumalizie hapo tuingie swala lingine tena. Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 18, tuone mwaliko wa Yesu. Mathayo 11 mstari wa 28. Karibu ndugu aliyepata.
Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Makofi kwa Yesu jamani. Anasema njooni ninyi nyote msumbukao. Wote watu ambao wanasumbuka na magonjwa, wapo watu ambao wanasumbuka na madhambi. Yesu anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Wapo watu wanaosumbuka na umaskini. Yesu anasema jamani, njooni. Njooni ninyi nyote msumbukao. Kwa Yesu yupo mahali hapa. Mpaka sasa Yesu yupo mahali hapa. Tusimame. Takuzindua tawi au kuzindua sehemu hii au kuzindua kituo hiki cha kuabudia. Yaani tunakizindua ili Mungu tupe macho yake. Kituo kile. Kwa hiyo sasa wewe watu seme amen.
Amen.
Hapa tunamshukuru Mungu kutupatia kituo Tawi la FPCT Mpamaa.
Amen.
Kwa vile tawi hili limekizi taratibu zote zilizowekwa na FPCT kufikia hadhi ya kuwa tawi, basi kwa niaba ya halmashauri ya FPCT na kwa ridhaa ya viongozi wa kanisa la FPCT Dodoma Makulu, limekuwa mlezi wa tawi hili la Mpamaa.
Amen. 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 Amen.
Mimi Askofu Johnson J Mpili wa FPC Dodoma natamka rasmi leo tarehe 5 mwezi wa 7 2020 hili limekuwa tawi kamili la FPCT Mpamaa
Amen.
likiongozwa na mzee wa kanisa na viongozi watakaobarikiwa siku ya leo.
Amen.
Baba, katika Baba Mungu, na kuomba okoa watu wako na kuwaleta katika nyumba hii katika jina hili la Yesu Mwokozi wetu. Walete watu wako katika kijiji hiki cha Mpamaa na sehemu mbalimbali. Asante Baba Mungu wa mbingu na nchi, umetufungulia kituo kizuri cha makimbilio. Watu watakaokimbilia mahali hapa Baba, shusha baraka zako e Bwana. Lihimidiwe na tukuze jina lako lenye baraka. Baba, tuseme nini Mungu wetu wa mbingu na nchi. Baba, angalia roho za watu wako wote watakimbilia mahali hapa Baba, kwa wasikie mahitaji yao kawapatie. Baba, naomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, wote tuseme amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Sasa hapa tumeleta zawadi kidogo ya tawi hili. Chelewa kununua vitabu lakini tunakupatia baba.
Amen.
Kiongozi wa hapa yuko wapi?
Simama. Simama.
Viongozi waje hapa wale tuzungumze moja kwa moja kama kuna.
Hebu tunaomba wale watumishi, samahani. Tunaomba wale watumishi wengine wote wasimame.
Sawa kabisa.
Naomba wale watumishi wa mashemasi, katibu na wewe pia unaweza ukapita.
Yes.
Na wengine wote wakapita. Kwa nini mnasimama hivi? Simameni hapa.
Simameni hapa.
Wewe simama hapa. Mama simama hapa.
Basi mchungaji wangu kiongozi wa pale atakutambulisha kwamba huyu bwana ni shemasi, huyu bwana si wewe eti.
Mimi ndio nitakayetutambulisha, lakini mimi niwatambulishe hawa. Hawa ndio watumishi wetu. Naomba tugeuke kule. Naomba hawa, lakini tunamtambulisha mzee. Hawa ndio watumishi wetu wa mahali hapa, ndio wenye kuchunga na ndio walioanza mahali hapa, tuko nao pamoja. Ni hawa ndugu huyu baba na huyu ni mzee Jackson Kwai huyu hapa ndio mchungaji wetu ambaye anachunga hapa, anatumika hapa.
Yes.
Ndio pamoja wako pamoja na mama.
Mama.
Amen. Pamoja na mama.
Mungu awabariki sana wape mkono. Barikiwa na Bwana kwa kazi njema.
Amen.
Pamoja ninyi wateule wa Bwana, Mungu awabariki wote, tuwape mkono.
Amen.
Barikiwa na Bwana.
Amen.
Kazi njema nzuri ya mahali hapa Mpamaa.
Amen. Basi tumpe nafasi sasa tutambulishe hawa. Amen. Wewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaye ndugu hapa, ndugu Erasto Mbeo, ni katibu wangu wa kanisa mahali ya kanisa la mahali hapa.
Amen.
Asante sana.
Tunaye mama yetu huyu ni shemasi, lakini pia ni mama wa viongozi, ni kiongozi wa wamama wa kanisa la mahali hapa.
Amen.
Kama mwenyekiti wa wamama. Lakini tunaye shemasi ni Beatrice Erasto, ni katibu wa wamama, lakini ni shemasi wa kanisa la mahali hapa.
Amen.
Amen.
Amen. Basi.
Pia ni mwalimu wa watoto.
Amen. Lakini ndio hawa watumishi.
Watumishi wa Bwana sasa leo tutaombea nje wako tunaombea.
Amen. Amen.
Lete mjambo wapige magoti tuombee kwa ajili ya kazi Mkeka kile.
Mkeka ule. Au saidiana na mtumishi mahali hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hawa ndio watumishi ambao wanasaidiana na mchungaji hapa kufanya kazi. Yupo katibu wa kina mama na ni shemasi, na yupo mwenyekiti wa kina mama na ni shemasi pia, lakini yupo katibu wa kanisa pia. Wanafanya kazi. Hawa ndio wanaoombewa siku ya leo.
Yes.
Ili washirikiane na mchungaji. Amen. Basi
tuombe. Baba Mungu wa mbingu na nchi,
Asante mfalme wa rehema, Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, katika jina lako. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Mungu kwa ajili ya mama ukamweka mkononi mwako. Baba, nikiomba neema yako, nguvu zako. Baba, nikiomba nguvu zako na uwepo wako Bwana. Baba, mjalie hekima na maarifa kwa ajili ya uongozi wa kina mama. Mjalie hekima na maarifa pia kwa ajili ya utumishi wako Mungu wa ushemasi. Baba, tunamweka mikononi mwako muda huu. Naomba neema yako na ufunike kwa damu yako Yesu.
Ni katika jina la Yesu.
Pokea maombi yetu Baba. Baba Mungu wangu, mtumishi wako huyu Baba katika huduma hii ambayo ameichagua Baba, weka mkononi mwako Mungu Baba, shusha Roho Mtakatifu Mungu apate kufundisha huduma yako Baba kwa jina la Yesu Kristo Baba.
Asante mfalme wa rehema kwa ajili ya mama huyu Baba, mtumishi wako Baba, tunamleta mikononi mwako Mungu kwa ajili ya kazi ya mahali hapa Mungu Shemasi. Baba, tunaomba ukamjalie hekima na maarifa, umpe nguvu Baba, umpe moyo wa kutenda mahali hapa kwa jina lako Baba.
Bwana Mungu mwenye rehema nyingi Baba, akamulike mtumishi katika Baba, shusha baraka zako wako Baba katika jina la Yesu okoe.
Tunamwacha mikononi mwako Mungu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Msaidie Bwana, mpiganie Mungu kwa ajili ya kazi ya ukatibu pia, na wakina mama namweka mikononi mwako. Naomba neema yako na nguvu zako kwa ajili yake, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu namweka mtumishi wako mikononi mwako.
Bwana Mungu, bariki mtumishi wako Mungu Baba Baba Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wetu, neno wako Baba wako Baba mwenye Asante kwa kazi njema ambayo umeniitia Baba.
Haleluya. Asante Bwana Mungu kwa ajili ya mtumishi wako Baba, tunamleta mikononi mwako Baba, tunaomba neema yako na nguvu zako Baba, tunaomba uwepo wako na nguvu zako Baba, tunaomba rehema zako Mungu kwa ajili yake Baba, mjalie hekima na maarifa na ufahamu wa kutenda kazi kwa ajili yako.
Shusha Roho yako katika jina la Yesu Katika vizuri, pamoja tena Baba, shirikiana na kanisa lako Baba katika jina la Yesu Kristo.
Mpe moyo Mungu wa kusonga mbele zaidi kwa ajili ya kazi yako Baba, tunamweka mikononi mwako Mungu, neema yako na nguvu zako Bwana ikaonekane, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba mtumishi katika Amina.
Haleluya.
Asante, Mungu awabariki sana. Tutoe ufafanuzi kwa kanisa hili ambalo tumelifungua hapa. Watu wengine wanasema, bwana vikanisa vidogo vidogo na nyinyi mnakimbilia kule jamani.
Amen.
Vidini vidogo vidogo hivi. Watu wanawatishaga eti. Hapo hati kwenye kituruba kidini kidogo kidogo hakijulikani hata nchi. Ni kanisa.
Amen.
Na hao watumishi ambao tumeweka hapa ni watumishi, mwapokee.
Amen. Amen.
Sio vile viministry watatuacha. Kwa hiyo ni kanisa maalum.
Amen.
Tena kanisa hili lina na miongozo mbalimbali. Huu mwongozo unaitwa mwongozo wa kanisa la mahali. Utaratibu umewekwa vizuri katika kanisa hili, safi sana.
Amen.
Alafu tena tuna kitabu cha ibada, mwongozo wa ibada. Watu wengine si hatuendi ovyo ovyo eti.
Amen.
Sijui wanaanziaga wapi wale ovyo ovyo. Utaratibu mpango vizuri.
Amen.
Mnanisikia watumishi wa Mungu mpama? Tuna utaratibu mzuri kabisa ambao hata watu wengi siku hizi wanakimbilia kanisa la Pentecost. Mna habari? Hatuwateti wengine wanakimbilia Pentecost.
Amen.
Yaani utaratibu mzuri kabisa. Wana Yesu. Baba, unacho hiki? Mungu akubariki sana. Kwa hiyo pastor wetu anacho, kwa hiyo uongozi utakwenda vizuri. Kwa hiyo Mungu wetu awabariki sana. Na hapa tumekuja na zawadi kidogo.
Amen.
Tumewaleta hapa, kuna vitabu vinaitwa tracts ambayo mtakuwa mnagawa.
Amina. Amina.
Alafu kuna viti hivi, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mvipokee.
Amen. Shangilia.
Pokee. Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Basi takwenda kumwachia baba mchungaji, ya kwangu nimemaliza mahali hapa.
Amen. Amen.
Tuseme amen.
Amen. Amen. Tutoe shukurani kwa ajili ya mzee wetu, baba yetu askofu aliyekuja siku ya leo kwa ajili ya kazi ya mahali hapa ya uzinduzi kwa ajili ya kituo hiki. Sasa ni kanisa, inafahamika kwamba ni kituo chetu sasa. Taarifa nyingi nyinyi watumishi moja kwa moja sasa mtakuwa mnaletewa taarifa. Mchungaji kama kuna kikao atakuwa anapewa taarifa, na nyinyi kama kuna kikao cha kina mama sasa, kuna kikao cha nani, mtakuwa mnapewa taarifa moja kwa moja. Tuone ni kitu gani cha kuweza kufanya, kama kuna jambo la kuweza kufanya mtakwenda kumpea taarifa zaidi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hili tumelipokea. Tarehe 5 mwezi wa 7 tumepata kituo cha makimbilio Mpamaa. Amen. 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 Yeye ametamka kwamba ni kituo cha makimbilio na hakika kitakuwa ni kituo cha makimbilio. Amen. Nimpe nafasi sasa kabla ya kuendelea na mambo mengine, kuomba kwa ajili ya mambo mengine uta.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapie tena Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele vingi kabisa. Ongeza makofi hayo kwa ajili ya Yesu wetu tunayemwabudu mahali hapa, nyumba ya makimbilio. Hebu ongeza makofi mengi kwa ajili ya baba yetu mtumishi wa Mungu ambaye ametulisha vile vilivyotoka juu. Ongeza makofi mengi tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee ninayo furaha kubwa mno. Leo ni siku ya tofauti pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kabla haijawekwa misingi ya ulimwengu, siku ya leo tayari ilikwisha kuratibiwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Ninakushukuru baba yetu askofu, makamu askofu wetu wa jimbo letu la Dodoma. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana baba.
Lakini pia Mungu awabariki viongozi wote walioambatana na baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Lakini niwashukuru kanisa lote kwa ujumla kwa ushirikiano wenu mkubwa ambao mmeendelea kuuonyesha tangu kazi hii kuanza. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunashukuru kwa ajili ya zawadi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tumepata zawadi kubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe mshirika wa mahali hapa, hakikisha hivi viti vinapata watu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tumepata viti havina watu hivi, lakini naamini Jumapili ijayo vitakuwa na watu. Si sawa eh? Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi kwa sababu hao ni washirika hao. Haleluya.
Amen.
Tumepewa vitabu hapo pia tunapokwenda kushuhudia, kwa sababu tumekuwa na kazi hiyo, tutakuwa sasa tumerahisishiwa kazi na shuhudia mtu unampa na kitabu ni vizuri. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana baba yangu na baba yangu Jeremiah Nsemwa.
Amen. Amen.
Lakini tumeenda kufikia mwisho sasa, tumeandaa kitu kidogo pia ambacho tutakwenda kushiriki wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikusii ninapokwenda kurudisha maiki kwa baba yangu. Kwa hiyo endelea. Mimi leo si msemaji sana, nimesema hayo machache kwa sababu ninao baba zangu mahali hapa ndio wasemaji wakubwa kwangu. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu.
Amen. Tumefika mwisho, nataka tuahirishe sasa, kumbe kuna chakula, itakuwa ni njema zaidi. Amen. Amen. Kuna jambo nilitamani niongee. Kuna jambo nilitamani niongee. Ulisema siku kuna eneo la uwanja. Basi mzee, tutakwenda kuona baada ya kumaliza mambo mengine, lakini na chakula pia. Na niseme mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya yote. Niombe sasa niseme neno hili kwa watu wa Mpamaa. Nitakuomba tena mzee, nitakuomba tena kwa ajili ya Mpamaa. Nafikiri kwamba najua sasa kabla ya mvua tena kuanza, mwaka huu ilikuwa mvua nyingi, kwa kuna usumbufu kidogo, lakini mimi niombe kwamba kuna tarehe ambayo tutabidi tuagize gari waje wachukuliwe wote waabudu. Tuliona kwamba tuabudu wote pamoja Makulu, lakini tuliona kwamba tufanye sasa hiyo siku ya ibada ile iwe ni siku maalumu sasa kwa ajili ya Mpamaa, kwa ajili ya kuhitaji yale mahitaji. Kama tutapata pesa ngalau basi tupate hata bati, tupate hata msingi, tupate kitu chochote kile kwa ajili ya kufanya nani mahali hapa. Lakini kazi kubwa ambayo itatufanikisha ni moja tu, tunaweza tukapata kwa siku moja, ni ile ibada tutakayoifanya pamoja. Mimi niombe tu kwamba mgeni rasmi sasa uwe wewe. Nimeshaomba kabisa kwamba uwe mgeni rasmi kwetu pale. Tutafanya mchango kwa ajili ya Mpamaa. Umepaona, umefika mahali hapa, ni miji ipo, madamu tumefika na Mungu ametuongoza kwamba tumepata kituo cha makimbilio hiki. Kwa hiyo mimi niseme tu hilo, tutafanya. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yapite hapa katika, tuna mambo machache pale, lakini tutatoa taarifa. Na kuna ibada huku pia, hatuwezi tukaacha ibada siku hiyo ikapita. Maana yake ni kwamba lazima watu watafika saa 4 wataabudu hapa, saa 4:30 ndio wanaondoka. Mkifika kule mnaunganisha tu kule, tunaendelea sifa. Basi baada ya hapo tunafanya maalumu sasa kwa ajili ya utoaji wote kwa ajili ya Mpamaa. Tutapeana taarifa sasa. Hili nimeliacha kwako nyinyi sasa na wa viongozi hapa, tukumbushane, tupange tarehe vizuri, na mgeni wetu rasmi nafikiri mmeshamuona tayari. Shangilie Bwana Yesu. Inapendeza mbele za Mungu. Amen. Amen. Kuna lingine tena nitaka tuombe tu tuahirishe ibada. Amen. Ngoja tumkaribishe basi dereva wa mzee hapa, vile utakavyojisikia kuomba kwa ajili ya mahali hapa na kutuacha katika mambo yote. Kuna chakula pia basi atakiombea, au kuna mahali kwa kwenda tena au ni hapa hapa? Aha, basi pia utaomba kwa ajili ya hicho na mambo yote vile Mungu atakavyokuongoza. Amen. Karibu mtumishi.
Haleluya. Basi wa kumheshimu Mungu, hebu funika macho yako tumuombe. Baba Mungu, wewe ni Mungu mbinguni na ni Mungu duniani. Wewe ni Mungu Bwana unayewajua watu wako toka kwanza hata leo, e Bwana. Mungu, tazama watu hawa Bwana wamejifunga pamoja kwa ajili ya utumishi wako hapa. Mungu, watunze watu hawa na kuwalinda.
Mungu, kuza kazi ye Bwana. Mungu, leo tumekuja tumeikuta hivi ilivyo. Ninajua Bwana tutakapokuja tena tutaona Mungu ukuu wako mkuu sana katikati ya eneo hili. Tutaona Mungu watu wako wengi walioitwa katika eneo hili e Bwana. Tutaona maelfu kwa maelfu ya watu wanaokushangilia na kulitia jina lako hapa e Bwana. Mungu, itazame kazi e Bwana. Mungu, kama Suleiman alivyokuambia siku ile e Bwana. Mungu sikia e Bwana, sikia. Sikia kutoka mbinguni e Bwana. Watu wako watakapokuita katika eneo hili Bwana Mungu kasikie. Fungua mbingu za eneo hili e Bwana. Fungua mbingu mfalme, watu wote watakaposema Mungu kasikie e Bwana. Mungu, tunaweka watoto wako wote mikononi mwako. Tazama Mungu, tumeanza ibada hii Mungu ya kulifungua tawi hili. Na Mungu limefunguliwa kituo hichi Mungu kimeitwa ni kituo cha makimbilio e Bwana. Na Mungu kituo cha makimbilio kweli e Bwana. Watakapofika watoto wako e Bwana na shida zao, hata kama Mungu hawatamkuta mtu mwingine yeyote hapa, watakapopiga magoti na kulitia jina lako e Bwana, sikia kutoka mbinguni na kuwaponya watu wako e Bwana. Sikia kutoka mbinguni na kuwapa mahitaji yao e Bwana. Mungu, tazama sasa mfalme, tutakwenda kuahirisha ibada hii Mungu. Mungu, saa hii tutakapotawanyika kuelekea huku na kule e Bwana Mungu, enenda pamoja na watoto wako ukiwatunza na kuwalinda na kuwatetea. Zitazame nyumba zao, tazama maisha yao, tazama njia zao, watazame na kuwatunza e Bwana. Lakini Mungu ukawape kibali kule watakaposimama, watakapolitaja jina lako Bwana, watu wakafungua masikio yao na wakasikie e Bwana. Weka ujasiri ndani yao Bwana wa kulitangaza neno lako, na Mungu akalitangaze neno lako katika kweli yako e Bwana. Na Mungu atakapoambiwa watu neno, habari ya jina lako, habari ya kweli yako, wakageuze mioyo yao na kukuelekea wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho zote za giza, nguvu za mapepo, roho za wachawi, namna zote za kuzimu zilizopangwa kwenda kinyume na kazi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunavunja roho zote, tunavunja kila namna yoyote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunaondoa roho za mapepo, roho zote za giza katikati ya watu wa Mungu, katikati ya kazi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia uwezo wako katikati ya watu hawa. Mungu wa majeshi, neema yako isiwaache. Kutana nao watu hawa, wafanye kuwa vichwa katikati ya jamii zao, ili Mungu watu watakapowatazama wakalione jina lako kwao, wakauone uwezo wako kwao, wakaone uwepo wako kwao, na Mungu akatamani kuwa kama wao, katika jina la Yesu Kristo. Ondoa aibu Bwana, ondoa namna yote mbaya ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yasiseme kwao, neema mbaya, vitu vibaya visiseme kwao, bali rehema na neema vikawe kwao Bwana, na utukufu wako mwingi kuwafunika na kuwatunza. Wewe ni Mungu kwetu e Bwana, hujawahi kutuacha wala kutupungukia. Wewe ni Mungu e Bwana, ukawainue na kuwakuza watu wao Bwana. Mungu, tazama pia mbele yetu kumeandaliwa riziki iliyo nzuri e Bwana. Mungu, wape watu wako watakapokuwa kila na kunywa, wape kufurahia Mungu, na Mungu tukilitaja jina lako na kufurahi. Ukibariki Mungu chakula hicho kikatufai katika mili na afya zetu. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru Mwokozi uliye hai. Amen.
Amen.
Hii eneo hili ni eneo la bwana mmoja ana hoteli hapa. Kwenye ramani inavyosoma hii ni hoteli. Na mita 600. Hiyo hapo ndio
Jengo la pale ndio mipango.
uwanja huu hapo.
Airport.
Hiyo hilo bonde, hilo bonde unaloliona hapo lote hilo.
Inaonekana hapa juu. Ni uwanja.
Unasogea hapa mbele
Sio juu. Ni juu kule, si hapa.
ile hapa
Hapa kwenye hili jengo linaonekana
zile nyasi unazoziona hizo hapo.
nyuma ya ukuta.
Mwisho wa fence.
Uwazi unaona mbele huu.
Mwisho wa fence.
Baada ya mwisho wa fence hizi nyasi zinaendelea mbele.
Katikati ya hizi nyumba hapa.
Kwa mbele kunaona kuna kijani hicho kilichoko hapo. Hilo ni pori la uwanja lote.
Si ndio limeenda mpaka Nzuguni.
Limeenda mpaka Nzuguni.
Alafu kando kando mwa hiyo nani ni nyumba za makamanda.
Makamanda.
Kando mwa airport.
Yaani kishaanza international airport.
Biko ni kumbe umeshaweka kabisa.
Tayari kabisa. Hakika mzee.
Kasimame pale. Kasimame penye beacon ile pale. Bwana Mahewa, naomba nenda ka beacon pale.
Okay.
Na ima nenda pale. Penye beacon pale. Ngoja waende hao. Taiona beacon. Kubwa tuko na airport ndani.
Yaani
Ah, simama hapa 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 hapa. Beacon ni wapi?
Biko ni hii, biko ni uwanja ulikuwa ni huku, lakini sasa hii wameisogeza huko.
Ya.
Aha.
Lakini sasa ndio biko. Mama kwenye biko ni hapa.
Kwenye beacon hapo. Akiendi hivi tena. Kule Simbako liko pia pale.
Leta pesa watu wako tukajenga nyumba ya kuabudia mahali hapa Baba.
Neema yako na nguvu zako Mungu vionekane kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Baba, tumeomba na kuomba neema na msaada wako, msaada wako na rehema zako vionekane katika jina la Yesu Kristo ali hai.
Shusha Mungu Baba baraka zako Baba. Leta uchumi wako kwa ajili ya kanisa. Watu wako wapate kutoa mali zao kwa ajili ya kujenga jengo hili la kuabudia Baba.
Baba, tumeomba
Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
uwepo wako zako msaada wako na rehema zako ni kwa mamlaka iliyo kuu ya Yesu Kristo.
Wabariki na watumishi wako Mungu wetu ambao wanasimamia na ujenzi huu Mungu Baba. Oh Mungu Baba wa nchi.
Baba, tumeomba kwa uwezo wako
Tuseme nini Mungu Baba mbinguni? Tunakutegemea Mungu wetu katika
Mahali hapo
jina la Yesu Kristo ali hai.
Jina la Yesu.
Asante
Mipango ya adui ambayo anaweza kaa anaipanga kwa ajili ya kuzuia baraka ninaivunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, maana uko tayari kwa ajili ya kuachilia baraka zako
Asante Mungu, utakwenda kutupa jengo zuri, watu wako watakuja
jina la
Bwana,
kuabudu
Yesu Kristo ali
kwa
mahali hapa
hai.
ajili ya ujenzi wa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Mwokozi wetu Baba. Amina.
Tayari. Hapa Roma wanataka kujenga nini hapa?
Hapo wanafuga hapo. Lakini eneo lao ni kubwa, linatoka fence ndio ile kule.
Hapo ni nini wamesema hapa?
Roma.
Waroma.
Ah, ni Waroma eh?
Wanafuga nini nguruwe?
Sijajua wanafuga nini huko ndani.
Ah, wanafuga.
Eneo hili huko ndio shule hii.
Ile kule ni shule, hii hapa ni hoteli. Kwenye ile ramani, kwa hiyo kuna shule, kuna hoteli, kwa hiyo sisi tuko ndani hapa. Tuko ndani hapa. Kwa hiyo piga maombi Mungu aje amguse Bwana kidogo.
Ni kweli.
Tupate kuongezewa eneo.
Amen.
Ninaamini, ninamwamini Mungu.
Amen.
Ninamwamini Mungu, yeye ashindi. Mungu siku zote ni Mungu sana.
Tumesimamia mbali kule, kumbe tungesimamia
Takiwa tusimame hapa.
kubwa kule
Barabara kubwa kabisa hiyo ambayo hiyo inaenda mpaka kutoka huko ndio inaenda inaungana na hiyo barabara ambayo inaenda.
Mzee.
Amen.
Amina. Haina milima tambarare kabisa kabisa.
Lakini kwa sababu inapigwa sana.
Kwenye kale kamnara. Ile jengo lisijengo lile kama ghorofa.
Jeshi.
Mchemwa ndio
Mchemwa ipo.
Emmanuel Samuel. Kwa Pastor Jeremiah. Nyumbani kabisa huyu.
Kwetu yeah.
Wapi? Na mgogo.
Yeah.
Mgogo ha ununga kula kutera.
Eh. Alesa.
Yogwegwero. Ah, mwa kamsaje pastor wetu ayu mswano ayo.
Mwalumbwe. Sachimanyire chigogo.
Ah, uchimanyire?
Sachimanyire.
Ah, ninga kobonyeza.
Ano nichimanyire.
Kobonyeza nayo ya
Yakulonga.
mpira tushe ya mbwe mwa Bwana asifiwe.
Baya kulonga te mwalumbwe awe kulonga. Elubwe chibitilila.
Ah, ese kumbe barikiwa na Bwana.
Eh. Kwetu mpwapwa ako.
Ah, asante sana bwana.
Eh. Alesa. Mm. Amina.
Maono yako pasa niyapokea hayo yenyewe
Ndio.
group
Tutaita vikundi, tutaita kwaya, kuna baadhi ya watu tutawaita, tutafanya moja.
vikundi jamani ufanye ufanye sasa changizo basi na sisi
Sawa. Kuja na kwaya.
pata chochote cha kianzo.
Ni kweli. Asante sana.
Asante Baba kwa maono mazuri hayo.
Ngoja basi. Waliopanda hivi.